Karibu, naitwa Johaness John na karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia, je, ni mambo gani uyafanye ili uweze kuondokana na tatizo la wivu uliopitiliza kwenye mahusiano. Je, unasumbuliwa na wivu mkubwa sana kwenye mahusiano yako? Yawezekana huwa unapata migogoro, changamoto kutoka kwa mwenzi wako kwa sababu tu ya tatizo la kuwa na wivu mkubwa sana kwa mwenzi wako. Hichi kitu kilishawahi kutokea kwa dada mmoja akiwa na mpenzi wake, wakiwa wamekaa kwenye kiti sebreni, wakiwa wanakula, wakiwa wanaangalia TV. Mara ghafla yule mtangazaji akawa ni mzuri sana aliyekuwa anatangaza kwenye TV. Sasa yule baba hakujizuia, akamsifia, oh, mwangalie dada huyu ni mzuri sana, shape yake. Kwa hiyo baada ya kumsifia vile, yule mwanamke alikasirika sana. Mara baadaye sasa akaanza kuonesha zile reaction za kuonekana kwamba amekasirika, kuanza kufanya vitu, na ikaleta kamgogoro fulani kwenye mahusiano. Sasa baada ya kuja kuongea na mimi akawa anasemaje, hivi mbona hichi huwa kinatokea hivi kwangu na huwa sipendi hali hii nitokee, sasa naweza nifanyeje? Sasa baada ya kuwasiliana, basi nikampa njia kuu tatu ambazo ana uwezo wa kuzitumia ili aweze kuondokana na hiyo hali ya kuwa anahisi wivu kila wakati. Na hizi pia njia una uwezo wa kuzitumia ili zikusaidie kama huwa una tabia ya kuwa na wivu uliopitiliza kwa mpenzi wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye ni kuzichunguza hizo hisia zako juu ya wivu. Kumbuka, ili uweze kufanikisha kuondoa tatizo fulani, lazima uangalie, je, hizo hali fulani za wivu huwa zinatokana na nini? Chanzo hasa ni nini? Angalia, chanzo siku zote cha mtu mwenye wivu ni kuhisi kwanza hajiamini. Anaona kwamba ana mapungufu fulani, anaona kwamba yeye ameshuka viwango fulani juu ya mbele ya mtu fulani. Alafu kitu kingine ambacho huwa kinachangia sana mtu kuwa na wivu sana ni woga. Woga sana sana wa kupoteza mahusiano. Lakini kitu kingine pia ni woga wa kwamba yeye hajitoshelezi, ana mapungufu. Lakini pia inawezekana ana woga kwamba huenda atapata maumivu akiendelea kupata tatizo lile la wivu. Kwa hiyo anategemea kwamba ina maana sipoweza kuwa na wivu na kuanza kuforce mpenzi wake asianze kutamani au kuongea kitu fulani au kufanya jambo fulani, basi mwisho wa mwisho ni pale maumivu tu yatatokea pale mahusiano yakivunjika. Kwa hiyo unakuta ana yale mambo matatu, I mean mambo kama matano hayo yanamsumbua. Lakini ukiangalia general ni woga, general ni wasiwasi, general ni maumivu ambayo hajayapata, lakini anahisia atayapata baadaye. Sasa hatua ya pili ambayo unatakiwa uifanye unapogundua tatizo lile, chanzo ni nini, lazima uziteke nyara zile hisia zako mbaya unazoziwaza za wivu wivu kwa kuleta mapenzi ndani yake. Jaribu kukumbushia kipindi fulani ambacho mlikuwa vizuri, mna discuss vizuri na mnapitia kipindi kizuri na mambo ambayo huwa mna discuss ya muhimu. Kwa hiyo jaribu kutengeneza hali fulani ya kuondoa ile nafasi ya wivu kwenye maisha yako, kwenye akili zako, kwenye mawazo yako, na kuvuta mapenzi kwamba huyu hapa ananipenda kwa sababu 1 2 3. Mbona yuko hivi na mimi ananisifia hivi? Inawezekana tu kwani tatizo tu la kumsifia huyu imekuwa ni changamoto. Kutengeneza mazingira ya kuweza kuondoa ile hali fulani ya wivu na wasiwasi, ukileta mapenzi, ukizungumzia yale mambo ambayo yanaonesha the best moment with your partner, best moment with your lover. Kwa hiyo itasaidia kama njia ya kuondokana ile hali ya wivu. Lakini hatua ya tatu ya kufanya ni kuwasiliana na mwenzi wako, mpenzi wako juu ya kile kitu kinachokusumbua. Kumbuka, mahusiano mengi yamekuja kupata changamoto na migogoro pale tu mwenzi mmoja anaposhikilia kitu na akashindwa kukitoa au kushare kwa mwenzi wake. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano ukashikilia kitu ukaanza kukiwaza na kuchukua reaction ambazo zitaleta matatizo bila kumshirikisha mpenzi wako, hapo ni mbaya sana. Lakini kitu kingine ambacho lazima uwaze kwamba Kumbuka kila mwanadamu kwenye mahusiano, mwanamke mwanaume, pia anahitaji nafasi ya kuwa yeye kama yeye, na kuna vitu anavipendelea yeye kama yeye, na kuna maisha ambayo inabidi aishi. Kwa hiyo inabidi ifikia hatua mpenzi wako umpe nafasi ya kuweza kuwaza, kutoa hisia zake na dukuduku zake. Sio kila kitu anachokisema unahisi huyu hapa labda anani confront au anataka aniumiza. Hapana, tengeneza mazingira kwamba apewe nafasi. Ni tofauti na kumweka mbali. Unapomweka mbali ni rahisi sana kuja kuleta migogoro, kwa sababu mtu akiwa mbali mawasiliano hayatokuwepo, hamtoweza kudiskasi na kufika mwafaka. Lakini unapompa nafasi, na maana anakuwa yeye kama yeye, anawaza mawazo yake, anapanga mipango ambayo inamhusu yeye kama yeye, na wewe pia unafanya kama hiyo. Inasaidia kuondoa hali fulani ya wivu kwenye mahusiano. Ningependa utumie njia hizi tatu kama unahisi unakuwaga na ile hali fulani ya wivu juu ya mpenzi wako, ili uishi kwa amani na msilete migogoro kwenye mahusiano. Asante sana.